Mtakatifu,
Tell the Holy Spirit,
naomba unisaidie,
help me,
naomba unisaidie.
help me.
Mwambie Roho Mtakatifu,
Tell the Holy Spirit,
naomba unisaidie.
help me.
Roho Mtakatifu,
Holy Spirit,
naomba unisaidie.
help me.
Sema na mimi.
Say with me.
Bwana Yesu, ninakushukuru
Father, I thank you
kwa neema yako ya ajabu huko mahali hapa.
for this blessing. You're here.
Roho Mtakatifu, ninakuomba jioni ya leo,
Holy Spirit, I beg you,
ninaomba useme na sisi, naomba useme na sisi.
I need you to pray with us. I need you to talk with us.
Tunakuhitaji sana Roho Mtakatifu, tunakuhitaji sana, tunakuhitaji sana, tunakuhitaji sana.
We need you, Lord. Holy Spirit, we need you, Lord. We need you. We need you.
Sema na sisi.
Talk with us.
Sisi hatuwezi bila wewe.
We can't without you.
Wewe ndio msaada wetu, wewe ndio msaada wetu.
You are the only help. You are the only help.
Naomba useme na sisi kwa jina la Yesu, tuseme amen.
I beg you, talk with us. In the name of Jesus, let's say amen.
Pigie Bwana Yesu makofi wakati unakaa.
Give the hands to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Karibu katika nyumba ya Bwana.
Welcome in the house of God.
Mungu yuko mahali hapa.
God is here.
Mungu yuko mahali hapa.
God is here.
Na leo Mungu atakusaidia.
And today God will help you.
Kile ambacho unakitafuta
The thing that you're finding,
utakipata.
you get it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Leo nataka tujifunze somo hili
Today you need to learn this subject,
ambalo litakuwa msaada mkubwa sana kwako.
which will be helpful for you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nifuate kwa makini sana.
Follow me.
Lengo langu nataka nikuvushe.
My aim is to take you to another place, not only in healing, even in blessings.
Sio tu kupona magonjwa, hata kwenye baraka za maisha yako. Ndio maana napenda kufundisha
That's why I want to teach.
hili pale ambako umeshindwa kuvuka
The place where you can't move,
uweze kuvuka.
so that you can move.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nifuate kwa makini sana.
Just follow me attentively.
Mimi naona ushindi kwenye maisha yako.
I see the winning.
Naona ushindi kwenye familia yako.
I see the winning in your family.
Nifuate kwa makini sana sana.
Just follow me attentively.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nifuate kwa makini sana sana.
Follow me attentively.
Mungu anataka kukusaidia.
God wants to help you.
Unajua,
You know,
ukimjua vizuri Roho Mtakatifu
when you know well the Holy Spirit and the way to use it, it is easy to get succeed.
na namna ya kumtumia, ni rahisi kufanikiwa. Mungu anasema hivi, watu wangu wanaangamia
God says, my people are failing
kwa kukosa maarifa.
just because of ignorance.
Ukikosa maarifa unafeli.
When you're ignorant, you'll fail.
Ndio maana natamani sana
That's why I eager that
ujae maarifa.
you have to be aware.
Ukijaa maarifa, kokote ambako unakwenda utafanikiwa.
When you are aware, wherever you go, you'll be succeed.
Na ulimwengu wa roho
And in the Holy Spirit, in order to win,
ili ushinde, lazima ujae maarifa.
you need to have awareness.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Naweza nikakuombea, lakini kama hauna maarifa
I might pray for you, but if you're ignorant, you'll fail.
utafeli. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio maana maombi tu hayatoshi,
That's why prayers are not the only thing.
lakini ukijaa maarifa, maarifa yatakusaidia.
But when you are aware, the awareness will take you to another place.
Anayependa maarifa aseme amina.
The one who wants to be aware, let praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Somo letu naitwa
Our subject is
siri ya kuongezewa
secret of being added,
ama siri ya kubarikiwa.
or the secret of being blessed.
Kati ya masomo ambayo
In all the subjects that have helped me, this is the one.
yamenisaidia, hili ni mojawapo. Nifuate kwa makini sana.
Just be attentive.
Mungu atakusaidia.
God will help you.
Roho Mtakatifu yuko mahali hapa.
Holy Spirit is here.
Tunaye mwalimu anaitwa Roho Mtakatifu, na leo atakusaidia.
We have the teacher who is Holy Spirit, and today will help you.
Narudia tena, tunaye Roho Mtakatifu mahali hapa, na leo atakusaidia.
I repeat, we have the Holy Spirit here, and today will help you.
Wewe ambao unanisikiliza mahali kokote, ninaamini kabisa Roho Mtakatifu atakusaidia.
The one you hear me, anywhere you are, I believe that Holy Spirit will help you.
Ninaamini kabisa jioni ya leo Roho Mtakatifu atakusaidia.
I believe that this evening, Holy Spirit will help you.
Fungua moyo wako tu.
Just open your heart.
Yesu yuko mahali hapa, atakusaidia.
Jesus is here, will help you.
Ninaamini kabisa Roho Mtakatifu atakusaidia.
I believe that Holy Spirit will help you.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hii ndiyo siri kubwa ya rohoni
This is the only secret in the Holy Spirit to be added by the Lord.
ya kuzidishiwa na Mungu. Narudia tena.
I repeat,
Hii ndiyo siri kubwa rohoni
this is the only secret
ya kuzidishiwa na Mungu.
to be blessed by God.
Ukitaka Mungu akuzidishie
If you want God to add for you in business, in employment,
kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye kila mahali ambako unafanya, basi fata maelekezo haya.
in anywhere that you're doing, just follow his rules.
Mungu anatumia madogo
God uses the small things in order to do the big ones.
ili kuyafanya makubwa. Mungu atumii makubwa.
God does not use the big ones.
Mungu anatumia vidogo kuyafanya makubwa.
He uses the small ones to do the big ones.
Ndio nifuate kwa makini sana.
Just follow me.
Ukinielewa leo umefanikiwa.
When you understand me today, you'll be succeed.
Narudia tena.
I repeat, when you understand me, you succeed.
Ukinielewa umefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nifuate kwa makini sana.
Just follow me attentively.
Anayependa kwenda hatua nyingine, anayependa kwenda kwenye kiwango kingine, Mungu anataka leo muelewe.
The one who loves to go another move, the one who wants to take another step, God wants you to understand him today.
Ukimwelewa Mungu atakuongezea.
When you understand him, will add for you.
Kuna hatua utaipiga nyingine kwenye maisha yako.
There's a step that you take in your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unajua kuna watu ambao wametembea kwenye viwango vya kawaida.
You know there's people who are, they're just in normal steps.
Mungu anataka uende kwenye kiwango kingine.
God wants to take you to another step.
Mungu anataka uende kwenye level nyingine, uende kwenye hatua nyingine.
God wants to take you to another level. You go in another step.
Na maombi yangu jioni ya leo, wewe ambao utanielewa vizuri, Mungu akupeleke kwenye hatima yako.
And my prayers are, the one who will understand me today, God to take you to your destiny.
Pale ambako umeshindwa kufika, Mungu wangu leo akufikishe.
The place where you did not want to go. My God today,
Pale ambako umeshindwa kwenda, Roho Mtakatifu akupeleke.
the place where you did not want to go, my God take you there.
Haleluya!
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hii inaitwa siri ya kuongezewa.
This is the secret of being added.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ama siri ya kubarikiwa.
All the blessing of
Naomba nifuate kwa makini sana.
Just follow me attentively.
Nifuate kwa makini sana.
Just follow me.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 na kuanzia mstari wa kwanza.
Kings 2, chapter 4, verse 1.
Nifuate kwa makini sana sana.
Just follow me.
Wafalme wa Pili sura ile ya 4 na kuanzia mstari wa kwanza.
Kings,
Inasema hivi.
it says,
Korabasata kapala bantoshi. Kanifuate kwa makini sana. Roho Mtakatifu anataka kusaidia jioni ya leo.
the Holy Spirit wants to help you now.
Kuna kitu Mungu atafanya jioni ya leo.
God will do something to you today.
Naona adui zako wanakimbia wenyewe.
I see your enemies running away from you.
Kabla sijaanza wanakimbia wenyewe.
Before you start running away, the one who has your capital is running away.
Aliyeshika mtaji wako anakimbia mwenyewe. Aliyeshika biashara anakimbia mwenyewe.
The one who's having your business is going away.
Aliyeshika hela zako anaziachia mwenyewe.
The one who having your money just going away.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Wafalme wa Pili sura ya 4 na kuanzia mstari wa kwanza inasema hivi: basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana wa manabii
Kings 2, chapter 4, from verse 1, it says, now the wife of one of the sons, one of the sons of the prophets, cried to Elisha, you said,
alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa,
your servant, my husband, is dead.
nawe unajua kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana,
And you know that your servant feared the Lord.
na aliyemuhia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili
But the creditor has come to take my two children to be his slaves.
kuwa watumwa wake. Unaona, huyu mama
You see this woman,
alikuwa ana madeni.
he had the debt.
Mume wake alikuwa ni mtumishi wa Bwana, alikuwa ni nabii, lakini alikufa akaacha madeni kwenye familia.
The husband was the man of God. He was a prophet. But he died and left the debt in the family.
Unajua baba anapofariki afu anaacha madeni kwenye familia, mama anabeba mzigo wote.
You know when the father dies, when he leaves the debts, mother carries the debts.
Msiba
When the communion death,
ulivyoisha, yule ambaye anamdai yule mama, yule baba akaja anadai hela yake.
when the death was the debtor came. He wants his Money.
Akamwambia mama, chagua mojawapo, ama unipe fedha zangu ama watoto wako wawe watumwa wangu.
And he told the woman, choose one. Whether give me your money or your children to be my slaves.
Mama anawaza, nitafanyaje?
Mother thinks, what should I do?
Sina fedha, sina hela, mume wangu ameacha madeni.
I don't have money. I don't have money. My husband left the debt.
Unaona sasa, huyu mama alikuwa hana, na Mungu anataka amzidishie.
You see now, this woman did not have, but God wants to have.
Nifuate kwa makini sana.
Just follow me.
Kuna kitu Mungu atafanya kwenye maisha yako.
God wants to do something in your life.
Kile ambacho kilishindikana leo kitawezekana.
The thing that was impossible to you today will be able to.
Narudia tena kama nabii wa Bwana, kile ambacho kilishindikana kwako leo kitawezekana.
I repeat again as a prophet of God, the thing that was impossible to you today will be possible to you.
Wala usivunjike moyo.
Don't get up.
Mungu amenituma nikusaidie.
God has sent me to help you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mstari ule wa pili,
Verse 2.
Elisha akamwambia, nikufanyie nini?
And Elijah told, what should I do to you?
Lilikuwa swali gumu sana.
It was very hard question.
Huyu mama anaulizwa na Elisha, nikufanyie nini?
The woman was asked by Elisha, what should I do for you?
Jibu la rahisi, nipe fedha nilipe madeni.
The easy answer was, give me money to process the debts.
Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu amekuja kwako na anakuuliza nikufanyie nini, na wakati we una madeni.
The man of God has come to you, ask you, what should I do to you? And the time you have the debts, the easy answer, the hurry answer,
Jibu rahisi la haraka haraka ni kwamba nipe fedha nilipe madeni, mimi nadaiwa.
give me money in order I pay the debts. I am a debtor.
Lakini Elisha akatumia njia ambayo nataka leo nikupe siri yake, jinsi ambavyo Mungu anaweza kukusaidia kwa kidogo ambacho unacho.
But Elisha used the way that is secret, how God can help you. The small that you have.
Narudia tena, jinsi ambavyo Mungu anaweza kukusaidia kwa kidogo ambacho unacho.
I repeat, the way you are, the God can help you, the small that you have.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Akamwambia nikufanyie nini?
She asked, what should I do for you?
Swali la pili, una nini?
The second question,
Niambie una kitu gani nyumbani?
what do you have in your house?
Maswali mawili makubwa Mungu anakuuliza mchana wa leo.
The two questions. The God is asking you today, what should I do for you?
Cha kwanza, nikufanyie nini? Swali la pili, una kitu gani nyumbani?
The second question, what do you have in your house?
Jibu la rahisi, huyu mama hana, kwa sababu mpaka anafikia hatua na madeni, hana kitu.
The easy answer, the woman doesn't have. Until the time that he has the debt, she has nothing.
Lakini nitegemea sana Elisha angemwombea
And Elisha could pray for.
kwamba piga magoti nikuombee ama nikutabirie, kama ambavyo watu wengi wanapenda, Pastor Paul niombee,
Kneel down and pray for you. Or I prophesy to you. As the way many people ask, just come and Pastor Paul pray for me.
Pastor Paul nitabirie.
Pastor Paul prophesy for me.
Lakini hata Elisha, tuone njia ambayo alitumia ya kumtoa mama kwenye madeni, kumtoa kwenye kifungo cha umaskini.
But Elisha, let's see the way that he used to remove the woman in debt, to remove the poverty,
Hii inaitwa siri ya kuongezewa na Mungu, ama siri ya kubarikiwa.
the secret of being blessed by God, the secret of being blessed.
Nifuate kwa makini sana.
Just follow me attentively.
Uhitaji mimi nikuwekee mkono, unahitaji kuijua siri hii.
You don't need a man of God to pray for your eyes. You just need to know the secret.
Unahitaji mimi nikutabirie, unahitaji uijue siri hii.
You don't need me to prophesy for you. You need to know the secret.
Unahitaji mimi nitoe pepo kwako, unahitaji kujaa maarifa haya.
You don't need me to remove your demons. You need to be aware.
Kama unaamini sema amina kwa Bwana Yesu.
If you believe, say amen.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Akaulizwa maswali mawili makubwa.
She was asked two questions.
Swali la kwanza, nikufanyie nini?
The first question, what should I do for you?
Swali la pili, una kitu gani nyumbani?
The second question, what do you have in your house?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Huyu mama na yeye akajibu kama alivyo.
This woman, she answered as the way she is.
Akaanza kujibu swali la kwanza pamoja na la pili.
She started to answer the first question and the second question.
Akasema, mimi mjakazi wako.
She said, I am your servant.
Nane, neno mjakazi ni mfanyakazi.
This means a servant.
Kumbuka huyu alikuwa ni mke wa mtumishi wa Bwana.
Remember, this was a man, and she was,
Akajizalau, mimi ni mtumishi wako tu, manake mimi ni masikini, sina kitu.
I am just your servant. I am a poor. I don't have nothing.
Mungu anasema hivi, aliye masikini na aseme ni tajiri.
God said, the one who is poor, and she said that she praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Ifike wakati uwaambie adui zako, mimi sio masikini, aliye ndani yangu ni tajiri, aliyeniokoa ni tajiri.
To reach a time, tell your enemies, I am not a poor. The one who signed me, the one who redeemed.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Achana na maisha ya unyonge unyonge.
Don't be sad.
Maisha ya unyonge yatakufanya watu wakudharau, wakuone si kitu.
The life of sadness, it makes people to despise you, to see you that you're nothing.
Huyu mama akasema, mimi mjakazi wako.
The woman said, I am your servant.
Na kuwa mjakazi
And to be a
Huyo alikuwa ni mke wa mtumishi wa Mungu.
He was a wife of He was the wife of prophet.
Alikuwa ni mke wa nabii. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hebu nisikie amina kwa Bwana Yesu.
Let me hear amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi mjakazi wako sina kitu.
I'm your servant. I don't have nothing.
Swali hilo akajibu sina kitu, mtumishi wa Bwana.
That question answered that I have nothing.
Sina kitu.
I have nothing.
Sina kitu.
I have nothing.
Na nilikuwa jibu zuri sawa sawa anavyojiona yeye kwamba sina kitu.
And it was a good answer. As the way she sees that I have nothing.
Sina kitu.
I got nothing.
Ni hatari mbele ya ufalme wa Mungu, wewe mwana wa Mungu kusema sina kitu, hautopataga milele.
It's dangerous in front of God, the Son of God, to say that I got nothing. You won't get it ever.
Ukisema sina, hautopata.
When you say I don't have, you will not get.
Narudia tena.
I repeat.
Ukisema sina, hautopata.
When you say I don't have, you won't get.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Narudia tena.
I repeat.
Ukisema sina, hautopata.
When you say I got nothing, you won't get.
Narudia tena.
I repeat.
Ukisema sina, hautopata.
When you say I don't have, you won't get.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sina.
I don't have.
Sina kitu nyumbani.
I got nothing home.
Ila
But
chupa ya mafuta.
only the bottle of oil.
Akapiga mahesabu akasema sina kitu ila kuna kadogo.
She calculated that I have nothing, but I only have a small thing.
Kuna chupa ya mafuta.
There is a bottle of oil.
Mungu anataka kusaidia.
God wants to help you.
Kati ya milango yenye vita
Between the gates,
ni mlango wa baraka.
The gate of blessings.
Milango mingine rahisi kufungua, Lakini mlango wa fedha, mlango wa baraka unahitaji maamuzi magumu
The other gates, it's easy to open. But the gates of the gate of blessings, it's need a hard decisions in order for you to open that gate.
ili wewe kuweza kuufungua. Narudia tena.
I repeat again.
Kati ya milango ambayo
Between the gates that has many battles, it's you to succeed.
ina vita vikubwa kwenye maisha yako ni wewe kufanikiwa. Na mafanikio
And the blessings, they have their stages.
yana viwango. Unataka ufanikiwe kwenye kiwango kipi?
What stage do you want to succeed?
Ona huyu mama anasema sina kitu, kila na kachupa ka mafuta ndio kamebakia nyumbani.
See this woman. She said that I have nothing, but I have only a small bottle of oil. That's the only remaining at home.
Nafikiri apikie chakula na kenyewe kaishe.
I think it was only for cooking and to be over.
Kile ambacho unakidharau wewe ndio Mungu anakitumia kukufanya uongezeke zaidi.
But the thing that you think but God used it to make you to be more.
Mungu anataka moyo wako, utayari wako.
God wants your heart, your readiness.
Haleluya!
Hallelujah.
Una nini mkononi?
What do you have in your hands?
Nyumbani kwako kuna nini?
In your home, what is it there?
Una nini?
What do you have?
Nataka nikupe siri ya kufungua mlango wa baraka.
I want to give you a secret to open the gates of blessings.
Huwa hahitaji kuwekewa mkono
This doesn't need any hand or prophesied.
wala kutabiriwa. Unahitaji kufuata maelekezo haya.
You need to follow the instructions.
Milango mingine hii tutapigana sana.
All other gates you might fight, we break them.
Tunavunja, tunaangamiza, wataondoka, wanakimbia.
They will move and run.
Huu mlango unahitaji kufuata maelekezo haya.
But all the gates needs guidance.
Bwana asifiwe. Hii ni siri kubwa sana ambayo Mungu alinipa namna kuyafungua malango ya baraka.
This is the strong secret that God gave me. How to open the gates of blessings.
Nifuate kwa makini sana.
Just follow me attentively.
Ndio maana unaweza ukawa umeokoka lakini bado ukawa masikini.
That's why you might be a man of God, but you may be poor.
Unaweza ukawa upo kanisani unasali lakini bado ukawa masikini.
You might be in church, you pray, but you still be poor.
Unaweza ukawa kabisa unafunga lakini bado ukawa hauna kitu.
You might be fasting, but you may be happy.
Hii inakupa siri ya kiroho, itakusaidia sana kuifungua milango yako ya fedha, milango ya baraka.
But I give you the secret which will help to open your gate of wealth, your blessing.
Ulimwengu wa roho
In the Holy Spirit realm, there are many awareness.
umejaa maarifa. Ndio maana usiwe na wasiwasi, Mungu wangu atakusaidia.
That's why you should not worry. The Lord will help you.
Kama unaamini sema amina kwa Bwana Yesu.
If you believe, say amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema sina kitu
And say that I have nothing, but
ila na kachupa ka mafuta.
I only have a small bottle of oil.
Angalia,
See,
huyu mama ana madeni.
this woman has debts.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Huyu mama ana madeni.
This woman has debts.
Njoo, njoo, njoo mwanangu.
Come, my daughter.
Nitoe mfano huu utanielewa.
Let me just show you this example that you can understand me.
Poka kwenye keyboard. Huyu mama, njoo, njoo mwanangu.
This woman, come, my daughter.
Nyumbani kwake kamfuata Elisha.
She has followed
Elisha amsaidie.
Elisha to help.
Kama ulivyokuja kanisani leo kwamba baba naomba uniombee.
As the way you have come today in church. Father, may you help me.
Baba naomba unisaidie.
Father, help me.
Mtaji wangu uwe mkubwa, nipate fedha.
My capital to be, I get money.
Wengi tunaomba hivyo. Ni jambo zuri kabisa hili, Mungu akusaidie.
Many we pray that way. It's a very good in order God to help you.
Huyu mama kamfuata Elisha.
This woman has followed Elisha.
Alitegemea sana Elisha amwekee mkono.
She Elisha to put hands on her.
Narudia tena, alitegemea sana.
I repeat, she depended.
Hata kama mimi ningekuwepo, ningetegemea sana Elisha amwekee mkono.
Even me when I was there, I could expect that Elisha to her.
Kumbuka Elisha alikuwa ni nabii, ama mtabirie kwamba mama, naona utapata madeni yanaondoka.
Remember, Elisha was a prophet that should prophesy that woman you get, your debts are going.
Elisha kumwombea wala kutabiri.
Elisha did not pray, would not even prophesy.
Fuata kwa makini sana.
Just follow.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Elisha kuomba wala kutabiri, ambao ni mimi ningetegemea, hata wewe ungetegemea, angetabiriwa ama angewekewa mkono, hela zije kwake.
Elisha did not pray, even to prophesy. Even me, I could expect. Even you could expect she could prophesy. All to be kept, the money to come up.
Lakini yote Elisha kufanya.
But Elisha did not do it.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi nakupa kanuni hii ya kufungua milango ya baraka zako.
I give you this way. Open the gates of your
Hata kama kuna watu unawadai, watakupa fedha zako.
Even if the people are dead, they give you back.
Hata kama kuna sehemu ambako umeshindwa kushika fedha, huu ni ufunguo nakupa.
Even the place you not get money, this is the key.
Kama unaupenda sema amina kwa Bwana Yesu.
If you love it, say amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna wakati mwingine majibu ya maisha yako hayahitaji maombi.
There is a time your answers, they don't need prayers.
Una nini mkononi?
What do you have in your hand?
Una nini nyumbani kwako?
What do you have in your house?
Narudia tena.
I repeat,
Kuna wakati mwingine majibu ya maisha yako hayahitaji kutabiriwa, hayahitaji hata kufunga.
there is a time the answers of your life, they don't need to be prophesied. They don't need even to fast. No.
Huyu mama akuambiwa kafunge,
This woman was not taught to go and fast.
akuambiwa lolote, akaelekezwa namna ya madeni kuondoka kwake,
She was not taught anything. She was how the day should go away from her.
akaelekezwa namna ya fedha kuingia katika nyumba yako.
She was taught how money to come in the house.
Na mchana wa leo Mungu wangu amenituma nikuelekeze namna ya kuondoa madeni kwenye maisha yako.
And God has sent me that I should instruct how to remove your debts in your life.
Korabasatakapaha, nikuelekeze namna ya kuzivuta fedha kwenye nyumba yako.
Holy I should instruct you how to bring money in your house.
Ukilifuata hili neno leo, Mungu wangu atakusaidia, Mungu wangu atakubariki.
When you follow the word of God, my God will help you. My God will bless you.
Haleluya!
Hallelujah.
Huu ni ufunguo wa rohoni, utakusaidia sana.
This is the key of the Spirit. It will help you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwenye mambo ya rohoni, ukijionea huruma huwezi kupenya.
In the spiritual way, when you feel mercy for yourself, you'll not get.
Kuna wakati inabidi ujihatarishe ili uweze kushinda vita.
There's a time you need to endanger yourself in order to win the battle.
Kuna wakati inabidi ufanye maamuzi magumu ili uweze kuvuka.
There's a time you need to make decision in order to move.
Mungu huwa anataka watu majasiri, watu majasiri wanaosema niko tayari kwa lolote kwa ajili ya Bwana.
God wants people who are courageous, people who are brave. The one who said that anything for God.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu mama alitegemea sana Elisha amwekee mkono.
This woman expected Elisha to keep hands on her.
Kwanza akaulizwa,
First she was asked,
Una kitu gani nyumbani?
What do you have in your house?
Kwanza una shida gani?
What problem do you have?
Nikufanyie nini?
What should I do for you?
Akapigwa hata swali la pili, nyumbani kwako kuna nini?
And she was asked, what do you have in your house?
Ni jambo la ajabu sana.
It's a strange thing.
Mtu mwenye madeni kwa lugha rahisi hana kitu.
The person in the simple way, she has nothing.
Ukiona paka mtu
When you see someone is,
wanakuja watu kuchukua watoto wake ili kuwafanya watumwa, maana nyumbani kumekauka, hana kitu.
people are coming to take his children to be servants. That means at home there's nothing. She has nothing.
Alafu mtumishi wa Bwana anampiga swali gumu sana kwamba nyumbani kuna nini?
And the man of God, she asked her the question, what do you have in your house?
Nimekwambia mimi na madeni, alafu naambia kuna nini?
I am told that I have debt. What
Mungu anakuhoji swali mchana wa leo, nyumbani kwako kuna nini?
God asked you this question. What do you have in your house?
Ataki habari ya shida yako, anakupiga swali mchana wa leo la kwanza, una shida gani?
He doesn't He asked you what do you have?
Jambo la pili, una kitu gani nyumbani kwako?
The second thing, what do you have in your house?
Ndio ambacho kitaondoa matatizo yako.
The thing that will move.
Na watu waseme amina kwa Bwana Yesu.
And people say amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Huyu mama akaulizwa, nyumbani kwako kuna nini?
This woman, she was asked, what do you have in your house?
Akasema, na kachupa ka mafuta.
She said, I only have a small bottle of oil.
Elisha akamwambia,
Elisha asked,
kafate, endea ile chupa ya mafuta, kaichukue.
just go and take it. Just go and take it. Go and take it.
Akaenda kuichukua.
And she goes
Hebu waza, alikuwa anawaza nini?
just think what he was thinking about.
Huyu mtumishi wa Mungu mbona hajaniombea?
This the man of God. Why didn't he pray for me?
Mbona hajaniombea?
Why didn't he pray for me?
Uhitaji maombi, unahitaji maelekezo.
You don't need prayers. You need instructions.
Uhitaji maombi.
You don't need prayers.
Kuna ishu za maombi na kuna ishu za maelekezo.
There's issues of prayers and the issue of instructions.
Kuna wakati unahitaji kuwekewa mkono, kuombewa, hata kutabiriwa.
There's a time that you need to be prayed, even to be prophesied.
Lakini kuna wakati mwingine wala uhitaji maombi, unamhitaji Elisha wa mahali hapa, akupe maelekezo namna kushinda, namna kumiliki.
But there's a time you don't need prayers. You need Elisha for this place. Give instructions how to win, how to.
Oh, kama nami nisema amina kwa Bwana Yesu, glory.
You say amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Huyu mama akageuka kwenda nyumbani kwake, lakini alikuwa anawaza, mbona hajaniombea?
This woman intended to go back to her, but she was thinking, why didn't he pray for me?
Mbona hajanitabiria?
Why didn't he prophesy for me?
Nimesikia habari zake huyu mtumishi wa Mungu.
I have heard the things of this man.
Mbona wengine amewaombea?
Why others pray for me?
Mbona wengine amewatabiria?
Why others prophesy for me?
Mbona mimi hajaniombea?
Why didn't he pray for me?
Kuna majibu yako mengine yanahitaji maelekezo, yanahitaji kuambiwa, fagia tu kanisa unapona, fanya hivi unapata, toa kanisani utabarikiwa.
You have your own answer. They only need They only told, sweep the church, you'll be healed. Do this, you just you'll be blessed.
Uhitaji mambo mengi.
You don't need many things.
Mambo ya rohoni hayahitaji nguvu, yanahitaji uelewa.
The spiritual things, they don't need powers. They need awareness.
Ningesikia amina kwa Bwana Yesu.
I wish I could hear amen.
Mambo ya Mungu
The God things,
hayahitaji nguvu, yanahitaji maarifa, kujua namna kutenda, wakati gani, kwenye jambo lipi.
they don't need much power. They only need awareness. How to do them, in which time, in which problem.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Huyu mama akaambiwa tena na Elisha, ukisoma chini hapo, akaambiwa nenda kwa majirani zako,
This woman, she was taught by Elisha. When you read the go to your neighbors,
kachukue vyombo vingi, kakusanye vyombo.
go and take a vessel. Go and take the vessel.
Akaenda kukusanya, akaambiwa kwenye kila chombo weka mafuta kidogo, lakini haikutosha.
And she went to take the vessel. And she was told in every vessel, just keep small amount of oil. But it was not enough.
Akaambiwa baada ya hapo, kaa na watoto wako ndani, mjifungie ndani, liwalo na liwe.
After that, just sit with the children, close yourself in whatever to be.
Hebu sasa maelekezo hayo ambayo ndani yake hakuna maombi.
Just think about this. In it, there's no prayers.
Yule mama akaambiwa nayo, mtumishi wa Mungu amesema, lolote atakosema mtumishi wa Mungu lifanyie kazi, utafanikiwa.
This woman told that the prophet said, anything that he will say, just do it. You'll be succeed.
Lolote
Anything
atakalosema mtumishi wa Bwana Hata kama ni gumu kwako, Mungu akisema fanya, fanya.
which he says, the man of God, Even if it's hard for you, when the God says just do it, just do it.
Ni ufunguo kwenye maisha yako.
It's a key of your life.
Ukijionea huruma umefeli.
When you feel pity for yourself, you'll fail.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio na kuna watu wengine wako mahali hapa wana maagizo ya Mungu lakini hawajafanya.
That's why the people here, they have God's instructions, but they have not done.
Manake umeshindwa kuufungua mlango.
That means you fail to open the gate.
Mlango wenye vita kwako ni mlango wa mafanikio,
The gate which has battles, the gate of success,
ni mlango wa baraka.
the gate of blessings.
Hapo ndio kuna shida.
There there's a problem.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Huyu mama akaenda akakusanya vyombo,
This woman went to take all the vessels,
akaanza kumimina mafuta tone tone.
and each vessel kept small amount of oil, small amount.
Wakati huo amefunga mlango, yuko na wanao, anayemdai yuko nje naye amekaa anasikilizia, anataka fedha.
In that time, has closed the doors, she's without the one owes outside listens, wants the money back.
Elisha na yeye ameshamaliza, ameondoka.
Elisha, he is done and gone.
Inahitaji imani ya maamuzi kutoka mahali ulipo kwenda hatua nyingine.
It's need the faith of decisions to get another step.
Piga Bwana Yesu makofi.
Give applause to God.
Inahitaji maamuzi kwenda kwenye hatua nyingine.
It's need decisions to get in another step.
Ni rahisi sana kuomba, lakini ni kazi kutoa.
It's easy to pray. It's difficult to move.
Ni vyepesi kuomba, lakini kazi kumtolea Mungu, kwa sababu sadaka inafungua malango.
It's easy to pray. It's difficult to give offer to God because the offer gives the gates.
Sadaka inafanya uzidishiwe.
The offers give blessings.
Kati ya mlango ambao huwa natamani sana wanangu waweze kuufungua ni mlango huu wa mafanikio.
Between the gates, which I wish my children to be able to open, the gate of success.
Milango mingine rahisi kufungua,
All other gates is very easy to open, but this gate, many people felt open it.
lakini mlango huu watu wengi wameshindwa kuufungua. Inahitaji maamuzi magumu.
It needs very hard decisions.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Huyu mama akaenda
This woman went and kept small amount of oil in each vessels
akaweka mafuta kwenye vyombo vile wakati amejifungia ndani.
while she is inside the house.
Jambo la ajabu,
The strange thing,
kila akiweka mafuta kidogo chombo kinajaa.
whenever she keeps small amount of oil, the vessel full.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kila akiweka kidogo mafuta chombo kinajaa.
Whenever she keeps small, the vessel gets full.
Anaweka kidogo chombo kinajaa.
She keeps small, the vessel gets full.
Kwa nini vilikuwa vinajaa?
Why were they get
Huyu mama aliamini kwamba akisema mtumishi wa Bwana inawezekana.
The woman was that when said the it gets.
Akawa anaweka,
She kept on keeping.
akawa anaweka, anaweka, vinajaa, na yale mafuta hayaishi.
She kept on keeping. She kept and the oil, they're not getting over.
Mungu anatumia vidogo kuyafanya makubwa.
God uses the small to do the big things.
Jifunze kuitii sauti ya Mungu, hasa kwenye eneo la utoaji.
Learn to listen the sound the voice of God in the place of offerings.
Narudia tena, narudia tena, mwanangu, nakupa siri hii, mimi ndio imenifikisha hapa.
I repeat, I repeat. My children, I give you this secret. The secret that has made me to be here.
Jifunze kutii sauti ya Mungu kwenye habari ya utoaji.
Know how to obey the sound of God in the place of offerings.
Ni bora ukose, Mungu wako apate.
It's better you lose the God to get.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Huyu mama alipomaliza, vyombo vilipojaa tu, mafuta yakaisha,
This woman, when she was done, the vessels went out full, the oil went over.
yakaisha.
They were over.
Elisha akamwambia, nenda kauze,
Elisha told her, go and sell
lipa madeni yote,
and pay all the debts, and the others which remain, just use at home.
na mengine yaliyobakia tumia nyumbani kwako. Umaskini ukaisha
The poverty ended in that family.
kwenye familia ile. Kwa njia ipi?
In which way?
Ya kutii sauti ya Mungu.
To listen the word of God.
Nataka Mungu akusaidie.
I want God to help you.
Fuata maelekezo yake.
Just follow his instructions.
Fuata maelekezo yake.
Just follow his instructions.
Ufalme wa Mungu
The place of God,
una kanuni zake.
it has its own rules and just follow the instructions.
Fuata kanuni zake. Fuata kanuni za Mungu.
Follow the instructions of God.
Fuata Mungu anavyotaka.
Follow what God wants to do.
Utapenya.
You'll get.
Ondoa wokovu wa mazoea.
Just remove all the
Kwamba tumezoea hivi.
that we used of this.
Tumezoea hivi kanisani.
We are used of this at church.
Tunatoaga hivi kanisani.
We just give offers this way.
Usikariri.
Don't cram.
Hautopenya.
You won't succeed.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Eneo lako la uchumi,
In the place of blessings,
hapo ndo kuna vita vyako.
there's a lot of battles.
Kwenye eneo lako la fedha, hapa kuna vita vyako.
In the place of money, there are battles.
Jiulize,
Ask yourself,
mara mwisho kutoa sadaka 5,000 ilikuwa lini?
when was the last time to move 5K as an offering to God?
Acha fungu la 10.
Just get away there.
Sadaka.
Just offerings.
Mwingine mara ya mwisho kutoa sadaka 2,000 ilikuwa lini?
Other the last time to give God 2,000 as offering, when was it?
Mimi nakupa siri hii,
I give you this secret.
itakusaidia.
Will help you.
Kati ya malango yenye vita ni hili ambayo naifundisha leo,
Between the gates which are having the battles, the one I'm teaching today,
ambalo halihitaji maombi,
the one who does not need any prayers.
linahitaji kufuata maelekezo.
It needs to follow the instructions.
Una nini mkononi?
What do you have in your hands?
Kwako kuna nini?
In your house, what do you have?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwako kuna nini?
What do you have?
Kitu gani ambacho umeshawahi kumtolea Mungu moyo kauma,
What thing have you give to God that your heart gets pain?
ambacho kwa sababu Mungu
That God, I gave you something.
nilikutoa kitu fulani? Ndio maana wachawi hawaombi sana, ila wanatoa sana.
That's why witches, they don't pray much, but they give much.
Wachawi hawajui kuomba,
Witches don't know how to pray, but they know how to give.
lakini wanajua kutoa. Faida 5
5 advantages which you get
ambazo utazipata kama ukitembea kwenye siri hii ya utoaji.
when you just follow this secret of giving.
Faida 5
5 advantages which you get them
ambazo utazipata kama ukiishi maisha ya kumtolea Bwana.
when you live the life of giving to God.
Faida ya kwanza,
The first advantage,
utapata kibali mbele za Mungu
you'll have the prosperity in front of people and in front of all the givers.
na mbele za watu. Watoaji wote huwa wanakubalika.
They are being accepted.
Faida ya kwanza, narudia tena,
The first advantage, you'll have prosperity
utapata kibali mbele za Mungu na mbele za watu.
in front of God and in front of people.
Faida ya pili,
The second advantage,
utakuwa na nguvu za Mungu.
you'll have the power of God.
Sadaka
The offerings
huwa inavuta uwezo wa Mungu.
follows the God powers.
Unakuwa na nguvu za Mungu.
You have God powers.
Mtu anayetoa huwezi kumshinda vita.
The one who is giving, you'll never win her.
Anayetoa sadaka huwezi kumshinda vita kirahisi.
The one who gives, you'll never lose her.
Narudia tena,
I repeat again.
unapotoa
When you give,
Kwa moyo wako wote,
In your whole heart,
kuna nguvu za Mungu zinakuwa ndani yako.
there's power of God which is inside of you.
Nguvu ya kuvuta utajiri, nguvu ya kupata, nguvu ya kumiliki.
The power of getting wealth. The power of getting, the power of owning.
Faida ya tatu,
The third advantage,
hautopungukiwa.
you'll never get less.
Hautopungukiwa.
You won't get less.
Vikipungua kidogo vinaongezeka.
When they get less, they'll be added.
Hautokosa kabisa.
You won't lose anything.
Hautokosa kabisa.
You won't lose.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hautokosa kabisa.
You won't lose.
Faida nyingine,
The other advantage,
hautochoka.
you won't get tired.
Unajua ile amesema mimi sina kitu, maisha magumu, yani maisha yale yale ambayo yani
People are saying that I don't have nothing. I live the hard life.
hautochoka.
You won't get tired.
Kati ya eneo ambalo ukifanikiwa kushinda, mwanangu, unawashinda adui zako, ni kwenye utoaji.
In the places where you'll be succeed, my daughter, you win the enemies by giving.
Bila kupa siri.
I give you this secret.
Ni eneo ambalo ukifanikiwa
In the place where when you get succeed, you win.
umeshinda. Umeshinda kabisa.
You succeed at all.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Faida nyingine, ukiishi maisha ya utoaji,
Other advantage, when you live the life of giving,
Mungu anakupigania vita.
God will fight for you.
Mungu anakupigania vita.
God will fight for your battles.
Ukitaka umshinde adui yako,
If you want to win your enemy,
jifunze kutoa sadaka ya kumpendeza Bwana.
just learn how to give the offerings which pleases God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio maana ukitaka kumshinda mtu,
That's why when you want to win the person,
ukitaka kumshinda mtu vizuri, muache aombe lakini asitoe, umemshinda.
when you want to win a person well, let him pray, but not give. You have won that person.
Natoa mfano huu.
I just give this example.
Nitaka kumshinda kijana huyu,
When I want to win this man,
nitamwacha aombe
I will let him pray,
lakini kutoa asitoe.
but giving should not be.
Kama mimi natoa, namshinda vita.
When me I'm giving, I'm winning him his battles.
Kwa kuwa Mungu anayemtafuta hayafati maombi, anaifuata sadaka yake.
Because God who finds doesn't follow the prayers. He wants the giving.
Mungu ni Mungu wa sadaka.
God is the God of offerings.
Pigie Bwana Yesu makofi kwa sababu hiyo.
Give God applause.
Mungu ni Mungu wa sadaka.
God is the God of offerings.
Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, akamtoa kuwa sadaka ili apate.
God loves the world. Even he gave the love to be the offering in order to get.
Huwezi kupata bila kutoa.
You can't get without giving.
Mwanzilishi wa utoaji ni Mungu mwenyewe.
The start of the giving is only God.
Naweza kuacha ukaomba, ukafyeka, ukapiga magoti, lakini kwenye utoaji hapa nikasema hakuna kutoa.
I might leave you pray, you bow down. But in giving, no giving.
Huwezi kumpata Mungu.
You won't get God.
Na tofauti?
You see the difference?
Jiulize, mzani wako uko wapi?
Ask yourself, where is your beam balance?
Jiulize, mzani wako uko wapi?
Ask yourself, where is your balance?
Kwenye eneo hili ndio kuna ushindi.
In this place, there is winnings and succeed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na kanisa la Bwana, wewe ambao unasikia sasa hivi, ukifanikiwa kwenye eneo la utoaji, adui yako anakuwa chini ya miguu yako.
And the church of God, the one you hear now, when you succeed in the place of your enemy will bow down.
Anakuwa chini ya miguu yako.
The enemy will bow down.
Anakuwa chini ya miguu yako.
The enemy will bow down.
Eneo hili
In this area,
halinaga mazoea.
it doesn't have the usefulness.
Bora ufanye mazoea kwenye maombi.
It's better you do the use in prayers.
Ucheze kwenye maombi, lakini usicheze kwenye eneo hili.
Pray in the prayers, but don't play in the giving.
Narudia tena.
I repeat,
Bora ukosee kwenye maombi.
it's better you do wrong in prayers.
Bora ukosee kwenye kufunga.
Better do wrong in fasting.
Bora ukosee kwenye hapa kwenye maombi.
Better do wrong in praying.
Ukikosea hapa unaweza hata ukafa.
When you get wrong in giving, you might even die.
Anania na Safira walikosea kwenye utoaji, sio kwenye maombi.
Ananias and Sapphira, they get wrong in giving, but not in prayers.
Walipokosea kwenye utoaji, baba na mama wakafa wote.
When they get wrong in giving, dad and mother went die.
Ndio na kwenye eneo hili halihitaji masiara, halihitaji kuchezea.
That's why in this area, it doesn't need any jokes. It does not need any prayers.
Ni eneo takatifu, linaitwa sadaka.
It's a place of holiness. That's called offerings.
Jiulize, eneo hili wewe unaliheshimu vipi?
Ask yourself, do you respect this area?
Halo?
Hello?
So nataka ufunguo wa baraka.
You want the keys of blessing?
Hii ni siri ya kuongezewa.
This is the secret of being added.
Hii ni siri ya kubarikiwa.
This is the key of blessings.
Kati ya eneo ambalo unatakiwa uliheshimu, ulibebe kwa thamani kubwa, ni eneo la sadaka.
In the place that you should respect, that you should carry it in well honor, in the place of offerings.
Ukicheza kwenye eneo hili huwa linabariki, lakini pia linalaani.
When you play in this area, it's give you blessings, but also it's give you curse.
Bwana akamwambia Musa, mtu yoyote asiingie nyumbani kwangu mikono mitupu.
God told Moses, anyone should not enter in my house empty-handed.
Eneo hili Mungu hakutaka mchezo.
In this area, God did not want any jokes, but today people are playing around with it.
Leo walokole wanalichezea. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na watu wengi kwenye eneo hili la utoaji, baba sina, maisha magumu.
And many people in this area, in giving, they say just, Father, don't have. The life is very hard.
Ni kweli kabisa.
It's true.
Ili uweze kufanikiwa hapa, hata kwenye ugumu mtolee Bwana.
In order to be succeed in this area, even in hardship, just give to God.
Hata kwenye magumu mtolee Bwana.
Even in hardship, give God.
Mtolee Bwana.
Give Him.
Mtolee Mungu wako.
Give Him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Naona sasa huyu anaomba,
You see that this person prays,
lakini kwenye utoaji anaweza kabanwa.
but in giving might not do so.
Ndio maana unapotamani kumtolea Mungu sana, ndio vita vinaongezeka.
That's why when you wish to give God much, that's when battles start.
Fuatia jambo hili.
Just for this thing.
Unapotamani kumtolea Mungu sana, ndiko vita vinaongezeka vya uchumi.
When you wish to give God much, that's when battles increase.
Kwamba asitoe.
That should not give.
Akitoa atabarikiwa.
When he gives, he'll be blessed.
Akitoa atafungua, vingine vitakuja.
When he gives, he'll be blessed.
Kuna mtu kwa mahali hapa, Mungu anataka kukubariki, akufanye kuwa tofauti na wengine.
There's a person this place. God wants to bless him. Do him in different ways.
Fuata maombi haya leo, fuata maelekezo haya leo, utafika mbali.
Just follow these instructions. You'll be in another state.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna baraka zinakuja.
There's a blessing in this place.
Kuna boksi la baraka linakuja kwako.
There's a box and blessing.
Narudia tena, kwenye eneo ambalo alihitaji mchezo,
I repeat, the place which does not need it doesn't need 50, 100 or 100 shillings.
alihitaji shilingi 50 wala shilingi 100, ni eneo la utoaji.
It's a place of giving.
Kuna maeneo makubwa mawili ambayo Mungu huwa anayaheshimu na Mungu anayapenda.
There are two big areas that God does respect and God loves them.
Mungu anapenda sifa na kuabudu.
Lord loves worshiping and praise, and God loves giving.
Mungu anapenda sadaka. Mungu anapenda kuabudiwa.
Lord loves to be worshipped, love to be praised, and also loves the offerings, loves the better smells.
Anapenda kusifiwa. Na Mungu anapenda sadaka. Mungu anapenda harufu nzuri. Mungu anapenda sadaka.
God loves the offerings.
Bwana asifiwe.
Ndio maana watu wengi wameachiwa wanaomba,
That's why many people they are left to pray, but their wealth is closed, is shattered.
lakini uchumi wa fedha umefungwa. Wameachiwa kuomba, lakini kwenye utoaji wamekabwa.
They're left to pray, but in giving, they are shattered.
Ufunguo wa baraka zako
The keys of blessings, they're not in prayers.
haupo kwenye maombi, upo kwenye mkono wako.
It is in your hand.
Narudia tena, ufunguo wa baraka zako haupo kwenye maombi, haupo kwenye magoti, upo kwenye mikono yako.
I repeat, the keys of your blessings are not in prayers, are not in kneels. It is in your hands.
Mimi naikufundisha
The one I'm teaching you, I'm a good prayer.
ni mwombaji, najua kutumia kanuni hizi.
I know how to use this.
Kuna masuala ya maombi, nitaomba mtu atapona, nitaomba utapata mtoto, nitafunga na kuomba utapata kazi, nitaomba utapona magonjwa.
There's a things of prayers. I will pray. Person gets healed. I will pray. You get a child. I will fast and pray. You get a job. I will pray. You'll be healed.
Lakini kwenye baraka hauhitaji maombi yangu, unahitaji kutoa.
But in blessings, you don't need my prayers. You need to give.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Naelewa?
You understand?
Unahitaji kutoa.
You need to offer.
Na upo kwenye kiwango gani cha utoaji?
In which stage are you in offering?
Utoaji hauhitaji mazoea.
Offering does not use in this area.
Kwenye eneo hili, hili halihitaji mazoea.
It's not used.
Hapa kuna vita.
There is battle.
Kuzimu wanaangalia sadaka yako.
Hell, watch your offerings.
Aliyekufunga anaangalia unatoa nini.
The one who was caused you watch your offer.
Aliyefunga uchumi wako anaangalia unatoa nini.
The one who owns your wealth looks what you here.
Hapa ndio kuna kila kitu.
There's everything.
Ndio na Mungu yeye ni mwalimu wa kwanza wa sadaka.
That's why God is the only teacher of offerings.
Akamwambia Musa, kila mzaliwa wa kwanza mimi ni wa kwangu mimi.
Told Musa, every the firstborn is mine.
Humu kuna sadaka nyingi kwenye Biblia kuliko ambazo tunatoa sisi.
In Bible, there's many offerings, more than the one we're giving.
Nyingi.
Many.
Wewe unajionea huruma.
You feel pity for yourself.
Muulize Ibrahim.
Ask Abraham.
Alikuwa na ahadi ya Mungu kubwa sana,
He had the promise of God,
lakini Mungu hakuyafanya.
but God didn't do
Akamwambia akamtoe kwanza Isaka.
and told him, just go and give offer Isaac.
Naitaka sadaka ili yatimie haya.
In order,
Naitaka sadaka ili nikutimizie.
I need the offer in order to fulfill for you.
Haya ndio Mungu anasema jioni leo.
That's what God says in this evening.
Anaitaka sadaka yako ili akutimizie ambayo amekuahidi.
Once your offering now, in order to fulfill what has promised you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Unaona huyu anaomba, lakini eneo hili wanamzuia.
You see this one prays, but in other area, they just give an obstacle.
Anaweza kuwa na kashingi 1000, hako ndo kapiga mahesabu ndio chakula.
He might have 100,000 and just give the budget.
Anue chakula hale.
He has to buy food for it.
Mungu anasema nipe yako wako.
But God said, give me that.
Anawaza sasa mimi nitakula nini?
He thinks, what will I eat?
Mungu akitaka bora ukose wewe.
When God wants, it's better you lose.
Wewe unanisikiza, bora ukose.
The one you hear, it's better you lose, but God to get.
Mungu wako apate. Bora ukose.
It's better you lose, but you're God to get.
Mungu wako apate. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wanangu, hii ni siri moja kubwa sana.
My children, this is the strongest secret.
Kuna watu wana neema kwenye mikono yao.
There are people who are having blessings in their hands.
Mikono ina vita.
Their hands are having battles.
Una neema kushika fedha.
You have the grace of having money.
Una neema ya biashara, lakini mikono ina vita vikubwa sana.
You have the grace of business, but the hands are having many battles.
Mikono yako haihitaji maombi, inahitaji umtolee Bwana kwa moyo wako wote.
Your hands doesn't need any prayers. Just need offering. In your whole heart, your hands will be opened.
Mikono yako itafunguliwa. Mtolee Mungu.
Just give God.
Mtolee Mungu.
Just give God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini huyu hata kama hajui kuomba,
But this, even though doesn't know how to pray, when he prays only for 5 minutes, 10 minutes tired, he doesn't know how to fast, even though having ulcers, even if he's sick, but he's a giver.
akiomba dakika 5 amechoka, dakika 10 amechoka, hajui kufunga, hama na madonda ya tumbo, hama ni mgonjwa, lakini ni mtoaji. Hata kama hajui kuomba, Lakini kwenye utoaji iko vizuri, anafanikiwa.
Even though doesn't Know how to pray. But in giving is good, he'll get succeed.
Ndio Mungu alivyo.
That's how God is.
Hata kama hajui kuomba vizuri, lakini ni mwaminifu mbele za Bwana.
Even though he doesn't know how to pray well, but he's trustworthy to God,
Yeye anatoa.
he gives.
Fungu la 10 anatoa.
He gives
Malimbuko anatoa. Ni mtoaji mzuri sana.
all the offerings give to God.
Kama anatoa vizuri, anapotoa roho ya baraka inakuwa kwake.
Even giving to God, when it gives, the spirit of blessing be to him.
Iko hivi wanangu, nikupe siri hii.
That's how it is. I give you this secret.
Unapotoa, wewe unatoa fedha, roho ya baraka inakuja kwenye mikono yako.
When you give, you give money, the blessings give come to you.
Mnabadilishana na Mungu, anakupa roho ya baraka.
You exchange with God. He gives you the blessings.
Kokote ambako unakwenda unabarikiwa.
Wherever you go, you be blessed.
Anayependa aseme amina jioni ya leo.
Whenever you love, just say
Bwana Yesu asifiwe.
praise the Lord.
Hakuna eneo lenye ushindi kama eneo hili,
There is no any area than this having blessings and the one having the lot of battles.
lakini pia lenye vita vikubwa kama eneo hili. Narudia tena, ukifanikiwa kwenye eneo hili,
I repeat again, when you succeed in this area,
mwanangu, tena ambia utashuhudia hapa.
you'll testify.
Utasema baba, ulisema nimefanikiwa kwenye eneo hili.
You say that you said, I'm succeeding in this area.
Maana eneo hili la sadaka lina uhusiano mkubwa na moyo wako na upendo.
Because this area of offerings, it's having the good intimacy of your heart and love.
Moyo wako na upendo.
Your heart and love.
Ukimpenda Mungu utamtolea.
When you love God, you just give him.
Unayempenda utampa.
The one you love, you give.
Nataka uame kwenye mazoea.
I just want to shift from you the offering that doesn't have any blessing or succeed.
Utoaji wa mazoea haunaga mafanikio. Kwa kadri ambavyo Mungu anakupa, anakubariki, na wewe pandisha kiwango cha utoaji.
As the way God gives you, bless you, and you should get higher in offering.
Ulianza na 500, Mungu anakubariki, panda kwenye 1000.
You started with 500, God bless you till to 1,000.
Sadaka umeenda kwenye 1000, Mungu anakubariki, toa 2000, toa 5000.
After 1,000, God bless you to 2,000, 5,000.
Kwa kadri ya Mungu anakubariki, na wewe pandisha.
The way God gives you, just change him.
Mungu akipandisha baraka zake, wewe ukatoa kidogo, baraka zinashuka.
When God gives more blessings, and when you give small blessing, and also God shift the blessings, give you the small blessings.
Panda. Hii ndio siri kubwa.
Just go to higher stage.
Anayependa mlango wa baraka aseme amina.
The one who loves gates of blessing, just say amen.
Wanangu, hii ndio siri kubwa.
My children, this is the only secret.
Ukifanikiwa kwenye eneo la utoaji,
When you succeed in the place of offering,
utafanikiwa.
you'll be succeed.
Wewe utafika mbali.
You reach in higher stages.
Mwanangu, utafika mbali.
My child will just get far.
Fuata maelekezo haya.
Just follow this instruction.
Utafika mbali.
You'll move to another stage.
Utafika mbali.
You get another stage.
Utafika mbali.
Get higher.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi Dar es Salaam na muda mchache.
In Dar es Salaam, I just have not much time.
Huu ndio mwaka wa 3 niko Dar es Salaam.
This is the third year I'm in Dar es Salaam.
Lakini ambao nimevifanya mimi ni vingi
But the thing that I've done are many,
kuliko miaka ambayo tumekaa hapa.
more than the years that I've stayed
Hapa
here.
nitakuwa baba mchoyo
I'll be the selfish father if I won't teach you how I be succeed.
kama nisipokufundisha namna gani mimi nabarikiwa. Siri yangu ni kutoa.
My secret is just giving offers.
Mke wangu anafahamu.
My wife knows that.
Mimi kila mwanzo wa mwezi,
Every month,
kila mwezi, kila tarehe moja, hata ya juzi,
every first of any month, even the past month, I carried sugar, 10 kilograms, and breads, and I gave to orphans.
nilibeba sukari kilo 10 10 kama mifuko 4 na mikate ya kutosha, nikapelekea yatima. Wakati nyumbani kwangu hata sukari robo hakuna.
While in my home, even the quarter sugar I don't have.
Nikaiacha familia, nikapelekea yatima.
I left my family, I gave to orphans.
Huwezi kunishinda vita.
You can't win me the battles.
Kwa nini singepeleka nyumbani kwangu?
Why should I give to my family?
Hapa kanisani tukanywa chai kila siku.
Why could I give to church that you can drink every day tea?
Najua namna ya kufungua mlango wa baraka.
I know how to open the gates of blessings.
Kila mwisho wa mwezi
Every end of the month that I should cut the
lazima nishike lango la mwezi.
Sinafahamu kanuni, najua namna kufanya.
The gates of months. I know how to do.
Ukijua kama mimi nyumbani kwangu hawana ishi, sawa, shauri zako.
When I know that in my house I have nothing, that's up to you.
Sisi wenzako ni bora familia ikose, lakini Mungu apate.
Here, it's better the family, but God to get.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nikushuhudie ili kujenge.
I testify you in order to be aware.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nikusaidie kulifungua lango hili.
In order to help you to open the gate.
Na mimi kiu yangu sana, maombi yangu, Mungu akubariki.
This is my testimony that you should be blessed by God.
Kwenye uwanja huu nikushuhudia ushuhuda mwingine.
In this ground,
Tulikuwa tumeshalipa hela nyingi sana, ibakia kama milioni 1 kama na laki 2.
we paid a lot of money and just made little amount of money to finish up.
Wiki iliyoisha Mungu akawa amenipa fedha.
The last week, God gave me money, not offerings.
Sio sadaka. Mtu tu nilimwombea akawa amenibariki.
I only prayed for a person and he blessed me.
Na ninahitaji mimi vitu vizuri.
I need good things to buy the suits.
Ninunue suti nivae, nifanye mazuri na mimi.
I do good things.
Mke wangu hapa ningemnunulia vitu vizuri.
My wife here to get good things.
Tukaishika ile hela yote.
We took that money.
Tulikuwa na Ramso kwenye gari.
I was with Ramson in the car.
Nikaishika nikaiombea.
I took that money and prayed for it.
Nikamwambia Mungu, hii fedha nimeacha kwangu.
God, I just give this money, I just give it to you in this land.
Natoa kwa ajili ya uwanja. Nikaenda nikatoa deni lote la uwanja.
And I finished the whole debt in this land.
Leo tuko huru mahali hapa.
So we are free in this land.
Kwani nisifanye ya kwangu?
Why should I do mine?
Kwani mimi sina mahitaji?
Don't I have the needs?
Mimi na watoto na mke.
I have children, I have wife.
Naacha ya kwangu.
I live mine.
Naacha ya kwangu.
I live mine.
Nafanya ya Mungu.
I do for God.
Ukimpendeza Mungu, ndio Mungu anakubariki.
When you do to God, that's how God bless you.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Fika kiwango muone Mungu wako ni zaidi ya fedha.
Reach a stage. Just know your God is more than God is more than wealthy.
Mungu zaidi ya fedha. Mungu ni zaidi ya fedha hiyo.
God is more than your wealthy.
Kingine ambacho hujui, Mungu ana shida na hela zako.
Other thing that you don't know, God doesn't need your money.
Mungu anataka kubariki.
God wants to bless you.
Anakuuliza, una nini mkononi?
Ask you, what do you have in your hands?
Kuna wakati bora ujisahau, ujiache, ujikatae.
There's a time that you should forget yourself and leave it. Don't
Mwambie Mungu kwanza wewe, kwanza wewe ndio inafuata familia.
tell God first. Just tell God first. Then follows your family.
Kwanza wewe zinafuata nguo nzuri.
First you, then follows the good clothes.
Kwanza wewe Mungu ndio vinafuata viatu vya dukani.
First you, God, and follows my first God, first church, first church, and follows my children.
Kwanza Mungu wewe, kwanza kanisa, kwanza Mungu wewe ndio wanafuata watoto wangu. Kwanza Mungu wewe ndio inafuata duka langu.
First my God, and follows my children.
Kwanza Mungu wewe.
First my God.
Yeye ni Alfa, yeye ni moja, yeye ni wa kwanza.
He is Alpha. He is the first. He is Alpha.
Mweke Mungu mbele,
Just keep God first.
mweke Mungu mbele.
Just give God first.
Ukitaka utoke kwenye maisha ulionayo,
When you want to move where you are,
mweke Mungu wako mbele kwenye eneo la utoaji.
just keep your God first in your area of giving.
Narudia tena.
I repeat.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mwenye masikio asikie.
The one who have ears to hear.
Roho aliambia kanisa, ukitaka Mungu akubariki,
To the church. When you want the God to bless you,
ukitaka Mungu akuinue,
when you want God to bless you,
ukitaka Mungu akubariki, narudia tena, ukitaka Mungu akuinue, ukitaka Mungu akubariki kwenye kila jambo, mweke mbele.
when you want God to bless you, I repeat, when you want God to help you, when you want God to bless you, in everything, just give him first priority.
Kwenye kila jambo mweke mbele.
In everything, just give him the priority.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwenye kila jambo mweke wa kwanza.
In everything, just give him the first priority.
Mungu sio wa pili kwako, sio wa pili kwako.
God is not the second priority to you. It's not the second priority to you.
Akiwa wa pili huwezi kwenda mbali.
When it's the second priority, you can't go far.
Mungu sio wa pili kwenye familia yako.
God is not the second priority in your family.
Mungu sio wa pili kwenye kazi yako.
God is not the second priority in your job.
Mungu sio wa pili kwenye hela zako.
God is not the second priority in your wealthy.
Mungu ni wa kwanza kwenye biashara yako, yeye ni Alfa.
God is the first priority in your business. He is the Alpha.
Kwenye ndoa yako, yeye ni Alfa.
In your marriage, He is Alpha.
Kwenye watoto wako, yeye ni Alfa.
In your children, He is Alpha.
Kwenye kila eneo, yeye ni wa kwanza.
In everything, He is the first priority.
Hata kwenye fedha zako, yeye ni Alfa.
Even in your wealth, He is Alpha.
Mweke mbele.
Just give him the first priority.
Mtumie Mungu mahali hapa.
Just use God in this area.
Utafika mbali.
You will reach far.
Utafika mbali.
You go far.
Mweke Mungu mbele.
Just give him the first priority.
Wakati mwingine bora ukose.
In other times, better you lose.
Mungu nakupa wewe.
Just give God.
Mungu nakupa wewe.
Just give God.
Toa wazo kwamba natoa kanisani.
Just remove the thing that I'm giving to.
Hatutoi kanisani.
You're not giving a church.
Kanisa limbariki mtu, bali Mungu ndo anambariki mtu.
The church doesn't bless anyone, but only God will bless.
Hatumpi Pastor Paul.
We don't give Pastor Paul.
Pastor Paul ambariki mtu, bali Mungu wa Pastor Paul ndo anambariki mtu.
Pastor Paul doesn't bless anyone, but the God of Pastor Paul bless someone.
Fanya kwa ajili ya Mungu, toa kwa ajili ya Mungu, na Mungu atakubariki sana.
Just do for God. Give because of God. God will bless you.
Kama naamini sema amina kwa Bwana Yesu.
Believe, say amen to God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kokote ambako mimi nikienda,
Wherever I'm going,
naambia Mungu nipe neema ya kutawala, neema kutiisha.
I just tell God, give me grace of owning here.
Leo tuko hivi, njoo nione mwaka kesho mwezi kama huu, hapa patakuwa pa tofauti.
Today we here. Just give me next year will be different.
Kwa nini?
Why?
Tuna siri ya utoaji.
We have the secret of giving.
Tunaomba, tunafunga, tunatoa.
We pray, we fast, we give.
Unahitaji maombi peke yake utayapata.
You need only prayers to get.
Hapa maombi yapo masaa yote.
Prayers are here all the time.
Unahitaji baraka nazo tutazipata.
All blessings are here.
Maombi yana njia zake, baraka zina njia zake.
Prayers having their ways. Blessing also have their own ways.
Unataka nini?
What do you want?
Nataka nini?
What do you want?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Naona kwenye eneo ambalo takiwa uliheshimu ni eneo hili.
The place that you should respect is the place of giving.
Heshimu.
Just respect it.
Ndio na Mungu apewi change.
That's why God has not given change.
Imebakia tu shilingi 500, umenunua mchicha ikabakia 500, unamtolea Mungu.
That remain 500. Bought them chicha. You give God.
Jehova sio wa 500 ya change.
The God is not for 500.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna namna ya kuwafuata wakuu.
There's a way that you might follow the kings.
Kuna namna ya kuwafuata wafalme.
There's a way that you can follow the kings.
Kuna namna ya kumfuata Mungu na Mungu akusogelee.
There's a time that you follow God and God follows you.
Narudia tena.
I repeat,
Kwenye eneo hili, mwanangu ukifanikiwa hapa, utashuhudia hapa.
in this area, my child, when you succeed here, you testify here.
Hakikisha
Make sure
fungu la 10
the offerings,
unatoa kwa uaminifu mkubwa.
you give it in trustworthy.
Usitoe kwa mazoea.
Don't be used of it.
Leo natoa, sitoi mwezi huu, Mungu atanidai.
Today I give, the next month I don't give, God will debt me.
Mungu atakudai. Laana itakufunga, utaitwa mwizi.
Curse will abound you.
Fungu la 10.
Offering,
Eneo la thamani sana.
the place with health is the place of the giving thanks.
Malimbuko, sadaka ya shukrani. Maeneo haya yaheshimu sana.
Respect this area.
Nadhiri ambayo Mungu amemwekea.
The thing that
Kuwa makini sana na eneo hili.
just be keen.
Mungu amenituma nikwambie ama nikukumbushe.
God has sent me to you. All I remember you.
Kuwa makini sana na eneo linaitwa utoaji.
Be keen on this in the area of offerings.
Ningesikia amina ninielewa.
I should hear amen, the person who understands.
Nisikia amina kubwa ninielewa.
The one who understands, I should hear amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Faida nyingine mtu anayetoa.
The other advantage,
Mtu anayetoa huwa anaombewa sana.
the one who is giving must be prayed much.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hii iko wazi.
This is open.
Hata kama wewe Ramso, mtu anakuja nakwambia Ramso,
Even you, Ramson, person comes, tells you, Ramson,
chukua hii hapa, utakunywa maji.
take this, drink water.
Ukiwa unamwombea usiku unamwombeaje kwenye maombi yako?
How do you pray for that person at night?
Moyo utafunguka kwa ajili yake.
The heart will open for that person.
Kuna mtu mwingine anabebwa na watu wengi kwenye maombi kwa kuwa anatoa.
There's a person, he is carried by a person in prayers because he is giving.
Lakini pia kutoa huwa ni kalama, kalama ya utoaji.
Also giving is a talent. Talent of giving.
Kutoa ni neema,
Giving is grace.
kutoa ni neema.
Giving is also grace.
Jifunze kutoa.
Just learn how to give.
Anayekusumbua utamshinda kirahisi.
The one who disturbs you will just win in an easy.
Anayekusumbua utamshinda kirahisi.
Your enemy just win him in a
Mimi kunishinda kwenye maombi,
To win me in prayers,
ninahamisha aina ya vita, naanza kutoa.
I just shift the kind of battles. I just start giving.
Ishi maisha ya utoaji.
Just live the life of giving.
Hata kile kidogo kabisa ambacho unacho ndio Mungu anakitaka.
Even the small that you have, that's the only thing that God wants.
Mungu hataki mengi.
God doesn't need any.
Yeye ana fedha, yeye ana dhahabu, yeye ni tajiri.
He has what he has minerals. He is a rich.
Hana shida na hela yako, anataka kubariki wewe.
He doesn't need your money. He wants to bless you.
Mungu ana shida na shilingi 10,000, laki moja, milioni 1 ya nini?
Does God need your 10K? What for?
Bwana asifiwe. Yeye anamiliki dhahabu.
He owns minerals.
Mungu anataka kusaidie wewe.
God wants to help you.
Hakikisha
Make sure
kila ambacho unakipata unampa sehemu ya 10.
everything that you get, you give him 10%.
Mungu anaangalia moyo wa uaminifu.
God watches your heart.
Uaminifu.
You're faithful.
Ukiwa mwaminifu kwa madogo, Mungu anakuamini kwa makubwa.
If you are trustworthy in small, God will be trustful you in big things.
Hawezi kukuamini kwa makubwa wakati kwa madogo tu ujao mwaminifu.
He won't trust you in big things. You're not trustworthy.
Mimi na mtu mmoja siku moja nikutana naye,
I have a person that I met with.
mama mmoja muombaji mzuri sana,
He is a good prayer.
anaomba sana,
He prays a lot.
lakini maisha yake magumu.
But his life is very difficult. It's very hard.
Akanifuata, akaniambia, Pastor Paul nisaidie.
He followed me, Pastor Paul, help me.
Mbona Mungu anibariki?
Why God and bless me?
Mbona ninaomba sana?
Why do I pray much?
Kwani Mungu asikii?
Does God doesn't hear me?
Nikamwambia maombi yako mazuri sana, wala usiache kuomba,
I told him that your prayers are very good. Don't stop praying.
endelea kuomba sana, lakini badilisha aina nyingine ya kutembea na Mungu.
Continue praying. But shift how to be with God.
Wakati unaomba, anza kutoa, na wakati unatoa usihesabu umetoa mara ngapi.
While praying, start giving. When you're giving, don't count how many times have you given.
Sadaka ni mbegu, sadaka ni mbegu.
Offering is
Leo panda, toa.
just plant, give.
Leo toa. Ipo siku zitaanza kuota.
There's a time they start to be
Sadaka ni mbegu. Unapotoa usihesabu.
offering. Don't,
Unapotoa usihesabu kwamba nimetoa mara ngapi.
when you're giving, don't count how many times do I give.
Toa tu.
Just give.
Ipo siku ambazo unazitoa, miaka inakuja, miezi inakuja, utaanza kuvuna ambazo umetoa.
There's a time when you give, the years come, the month is coming, you will read what you give.
Imeandikwa hivi, Mungu hazihakiwi, chochote apandacho mtu ndicho avunacho.
It's written this way. God does not the anything that person plants, that's what he gets.
Umepanda nini ulimwengu wa roho?
What have you planted in the spiritual world?
Ukipanda maombi utavuna aina zako za ushindi, za uponyaji.
When you plant prayers, you will plant kind of healing.
Maombi ni mazuri sana, usiache.
Prayers are very good. Don't stop.
Maombi ndio mashine ya kila kitu.
Prayers are everything.
Ukipanda utoaji utavuna baraka.
When you plant giving, you plant blessings.
Tembea kwenye maombi, tembea kwenye kufunga, lakini usiache utoaji.
Walk in prayers, walk in fasting, but don't live in offering.
Wanaotoa wote huwa wanafanikiwa.
All people giving, they are getting success.
Ni maombi yangu jioni ya leo.
My prayers God should bless you.
Mungu akubariki tena. Mungu akuinue tena.
God should give you.
Mungu akuinue tena.
God should bless you.
Lile geti la baraka leo lifunguke.
That gate of blessing should be open.
Anayetaka fedha aseme amina.
The one who wants money, just say amen.
Mwingine anawaza itakuwaje baba anasema
The other ones think, how will it be?
nitapata fedha.
Will I get money?
Fuata maelekezo haya.
Just follow the instructions.
Fuata maelekezo haya.
Follow the instructions.
Unakwenda kushika kwenye mikono yako.
You get in your hand.
Mungu wangu anakwenda kubariki.
My God will bless you.
Roho Mtakatifu anakwenda kukubariki.
The Holy Spirit will bless you.
Roho wa neema anakwenda kukubariki.
The Holy Spirit will bless you.
Roho wa Baba anakwenda kukubariki.
The Holy Spirit will bless you.
Mpe Mungu naye atakupa.
Give God and He'll give you back.
Mwanangu, mpe Mungu naye atakupa.
My son, give God and He'll give you back.
Hata kama ni kidogo unacho, mpe Mungu.
Even if it's small, just give it to Him.
Hiyo ndio siri kubwa ya rohoni.
That's the only secret of the Spirit.
Hiyo ni siri kubwa ya rohoni.
That's the only secret of Holy Spirit.
Ni kweli hauna nyumbani kwako, lakini kidogo ambacho unacho, kidogo ambacho unacho kitafungua baraka kubwa sana.
It is true that you don't have anything, but the small that you have, the small that you possess, will give you blessings.
Kuna watu wamefunga fedha zako, wamefunga baraka zako, wamefunga duka lako, wamefunga biashara yako.
There are people who have closed your money. They have just shut your blessings. They have closed your shop. They have closed your business.
Mungu anataka ifungue.
God wants to open it.
Anza kutoa.
Just start giving.
Tembea kwenye utoaji.
Just walk in giving.
Mtolee Mungu.
Give God.
Hata kama moyo unauma, hata kama unakosa, bora ukose lakini umempa Mungu.
Even though your heart pains, even though you lose, it's better you don't get, but you give God.
Bora ukose lakini umetoa.
It's better you lose, but you give God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nakumbuka ilikuwa miezi miwili imepita,
I remember 2 months ago,
nilikuwa nimekaa hapa kanisani.
I sat in church.
Wamama wa kanisa wameletea unga na mala.
Woman in this church gave me flour and rice.
Ilikuwa siku moja niko hapa.
There's a time I was in church.
Sikia ushuhuda huu.
Listen to this testimony.
Nilikuwa nimekaa hapa, ilikuwa mchana.
I sat, it was afternoon.
Nilikuwa nimeletewa unga, vyakula vingi tu na kina mama.
I was brought flour, a lot of food I was brought by the women in this church in order to give home
Nimeviweka ili nipeleke nyumbani. Wakati nimekaa hapa akatokea mama mmoja, mimi simjui.
When I sat in church, came another woman. I don't know her.
Akaja kanisani hapa.
Came in this church.
Nikamwona amechoka.
I saw her that she was very tired.
Akaambia, mchungaji, nimeelekezwa nije kwako.
Told me, Pastor, I'm instructed to come to you.
Mimi ni mama mchungaji wa kanisa fulani huko, ndo nimeanza na mume wangu.
I am a pastor's wife in a certain church. I've started with my husband.
Mchungaji, sisi hatuna chakula.
My husband, my pastor, I don't have food.
Mimi na mume
Me and my husband,
wangu hatuna chakula.
we don't have food.
Mungu ameniongoza nije hapa.
God instructed me to come here.
Naomba chochote.
I beg anything.
Sina hata mtaji wa biashara.
I don't have even the funds.
Naomba hata shilingi 10,000 tu.
I just need even 10K and food.
Naomba na chakula. Alivyoongea vile, nikasema kwenye moyo wangu, Mungu anataka anibariki.
When she talked that way, I heard in my heart, God wants to bless me.
Nikamwambia mpigie simu mume wako.
I told her, call your husband.
Akampigia simu mume wake.
He called the husband.
Nikamwambia njoo hapa.
Come here.
Akaja hapa mchungaji naye pia.
He came, the husband.
Mimi siwajui.
I don't know them.
Wakaelezea maisha yao yalivyo.
And they explained to me their life, how they are.
Akaambia mchungaji, hatuna hela ya kula.
We don't have money.
Na kuna mtu pia anatudai shilingi 10,000.
And the person owes us 10K.
Tunakosa amani kule mtaani.
We don't have peace in that street.
Wakati anaongea nikasikia, je, ningekuwa mimi?
When he was talking, I felt, how could it be when I was I?
Nikaambia wachungaji hapa,
I told the persons here, take those food, give them here.
chukueni vile vyakula vyote, leteni hapa. Vilikuwa vimekaa hapa.
They sat there.
Wakachukua unga, mchele, maharage, vingi kabisa.
They take the flour, the rice, the beans, many of them.
Nikaambia yule mchungaji na mke wake, mimi nimekupa vyote.
I told the pastor and their wife, I've given you all this.
Ukila wewe, Mungu amekula.
When you eat you, the God has eaten.
Yule mama akaanza kulia.
The woman started crying.
Nikamwambia mimi nakupa, si kwamba ninavyo, mimi sina, lakini nimejifunza kumpa Mungu kwa ajili ya kesho ya maisha yangu.
I said that I'm giving you not because I have. I don't have. But I've learned how to give God just for tomorrow.
Ukiwa mchoyo huwezi kufanikiwa.
When you're selfish, you won't get.
Wachoyo wote wanakufaga maskini.
All the selfish, they're dying when they're poor.
Nikampa.
I gave them.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nikampa.
I gave.
Nilipompa, nikamwangalia mke wangu, nikamwambia mke wangu, chakula kimeenda.
When I gave, I looked at my wife. The food has gone.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wakati huo bado wiki moja,
In that time, 1 week,
mtoto wangu ana ada ya shule.
my son doesn't have the school fee.
Inatakiwa kama 800,000
It's only need 800,000 to pay the school fee as school fees.
ili nitume kama ada ya shule ya kila baada ya miezi mitatu.
After every 3 months, I think how will it be?
Nawaza itakuwaje? Mwanangu atakiwa aende shule.
My child needs to go to school.
Wakati nawaza, mtu mmoja ambaye nilimwombea siku nyingi nimesahau,
When I was thinking, a person who I prayed a long time ago and I forgot, lives in America,
anaishi Marekani, akaniambia, Pastor Paul, nimekutafuta sana,
told me, Pastor Paul, I found you.
nimekutumia $100.
I sent you $100.
Mimi nimetoa unga na mchele nikapewa $100 kama 800,000 hivi.
Me, I just give out flour and rice, but I was given $100.
Nikamwambia mke wangu, ada ya shule ya mtoto imeshakuja hii hapa.
I told my wife, the school fee of my child is here.
Mtoto akaenda shule.
The child will go home.
Wanangu, mimi naishi kimiujiza.
My children, I'm living a miracle way.
Maisha yangu tu yenyewe ni ushuhuda.
My life is a testimony.
Sija kushuhudia mimi ninavyoishi.
I've never testified how I live.
Ndio na kwenye upande wa utoaji huwezi kunizuia.
That's why in the side of giving, you cannot obstacle me.
Bora nikose, Mungu apate.
It's better I lose, God to get.
Bora mimi nikose, wewe ule.
It's better I lose, but you to eat.
Wewe ukiwa mkono mfupi sina, baki hivyo hivyo.
When you have a short hand, just remain the same.
Si hauna, utabaki kuwa hauna.
So you don't have, you remain that way.
Si hauna.
You don't have, praise the Lord.
Bwana asifiwe. Uliahidi umeme hujatoa, hauna.
You promised for electricity, but you don't have.
Basi baki kuwa hauna.
Just remain that way.
Si hauna, utabaki kuwa hauna, lakini vocha 100 unayo.
You don't have, you remain that you don't have, but what you have.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wanangu, hii ndio siri na wapeni.
That's the secret that I'm giving you.
Ukitaka ufanikiwe, shinda eneo la utoaji.
When you want to succeed, just win an area of giving.
Hapa ndio kuna kila kitu.
Here is everything.
Hapa ndio kuna kila kitu.
Here there's everything.
Toa.
Give.
Hata kama moyo unauma, hata kama hauna, toa kidogo ulicho nacho.
Even though you are hurting, even though you don't have, just give the small you have.
Kwenye utoaji usimwangalie mtu anavotoa.
In giving, don't look anyone who gives.
Toa kama wewe.
Just give as you.
Fanya kama wewe.
Do as you.
Mwanangu, ukifuata maelekezo haya umefanikiwa.
My child, when you follow these instructions, you'll be succeed.
Na Mungu awabariki sana.
And God bless you all.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Just give applause to God.
Naomba usimame.
All of you should stand.
Paul, tumwabudu Bwana.
Paul, let's worship the Lord.
Kurabashandarabakamarabashidaba. Inua mkono wako juu pale uliko.
Raise your hand up.
Inua mkono wako juu pale uliko.
Raise your hands.
Najua una vita kwenye utoaji,
I know you have battle in giving,
lakini pia kutoa ni neema.
but giving just a grace.
Kuweza kumtolea Mungu ni neema.
When you're able to give God, it's a grace.
Taka tumwambie Mungu
I just want to tell God to give you the grace of giving.
akupe neema ya kutoa. Kuna wakati unatamani kumtolea Mungu,
There's a time you wish to give God,
lakini milango imefungwa.
but the gates are shuttered.
Lakini Mungu amenituma nikwambie, kile ambacho unacho kidogo, narudia tena, kile kidogo ambacho unacho mtolee Mungu.
But God has sent me the thing that you have. I repeat, the small that you have, just give God.
Mtolee Mungu.
Just give it to Him.
Kidogo ambacho unacho, kile kidogo ambacho unacho, mtolee Mungu.
The small that you have, the small that you have, that you have, just give it to God.
Kile kidogo ambacho umekitunza, mtolee Mungu.
The small that you have, that you give it, just give it to God.
Kile kidogo ambacho unacho, mjaribu Mungu.
That the small you have, just test God.
Mjaribu Mungu kwenye utoaji.
Just test Him. In giving, just test Him.
Hebu mjaribu Mungu kwenye utoaji.
In giving, just test Him.
Mjaribu Mungu. Mtolee Mungu.
Give Him.
Mtolee.
Give Him.
Mpe.
Give Him.
Naye atakupa.
And He'll give you back.
Naye atakuinua.
He'll praise you up.
Tumwabudu Bwana kwa nyimbo hii.
Let's worship God.
Kama wewe
Hakuna
hakuna,
kama wewe, hakuna
wewe hakuna Mungu Pale ulipo, mwabudu Bwana pamoja na sisi. Mungu anakwenda kukubariki. Lango la baraka inafunguka. Wewe hakuna korabasata.
Wako tumejua ya kwamba
Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
hakuna hakuna hakuna. Unaweza kunyosha mikono yako juu yako Bwana.
Rakorabasata. Yes. Korabasata. Korabashoto raba. Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Fungua moyo wako. Roho Mtakatifu anakusaidia leo. Roho Baba anakubariki leo. Koraba shai wetu Bwana huto shai wewe koraba sata shai we koraba wewe
Wewe unatosha kutuokoa, wewe unatosha kubariki, wewe unatosha kufungua. Wareba sata sheteke. Ni wewe tu Bwana,
wetu. Yes, Lord. Ni wewe Bwana.
ni wewe tu
Fungua moyo wako jioni leo.
Your heart.
Bwana,
Fungua moyo wako jioni leo.
ni wewe Bwana.
Mungu anakusaidia. Wewe tu Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe Bwana.
Unaweza kunyanyua sauti yako Bwana,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe Korabo, ni wewe tu Bwana, ni wewe Bwana.
kwa sauti ya juu.
Korabasoto raba, korabashoto raba, korasato. Wewe tu Bwana, ni wewe Bwana. Korabasata kapa, kolabashata,
Bwana, unaweza,
korabasoto raba. Ni wewe Bwana. Glory.
Bwana,
Mwambie Mungu, naomba neema utoaji.
unafungua.
Naomba neema kukutolea wewe. Naomba neema utoaji. Mwambie Mungu, naomba neema utoaji. Wakati unaabudu, mwambie Mungu, naomba neema kukutolea wewe. Naomba neema kukutolea wewe.
Bwana ni wewe tu.
Mwambie Mungu jioni leo, naomba neema kukutolea wewe.
Tell Lord that I need grace of giving.
Naomba neema utoaji.
I need grace of giving.
Natamani kukutolea wewe.
I wish to give.
Naomba unisaidie Bwana.
Help me, Lord.
Naomba unipe neema hiyo ya utoaji.
Give me that grace of giving.
Roho Mtakatifu, Roho wa Baba, Roho Mtakatifu, kila mmoja aombe sasa.
Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit.
Mungu akupe neema, Mungu akuwezeshe, Mungu akusaidie uweze kumtolea kwa uaminifu.
Everyone should pray to Lord. God should give you grace. God should give you God to help giving.
Mungu akusaidie.
God should help.
Mwambie, nisaidie Roho Mtakatifu, nisaidie Roho Mtakatifu.
Tell Holy Spirit, Holy Spirit, keep on praying.
Endelea kuomba pale uliko. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba neema hiyo, Naomba neema kiroho.
Father, I need that Just pray.
Roho Mtakatifu, Roho Baba, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Baba, naomba neema, naomba neema chini, naomba neema niweze kutolea wewe.
Holy Spirit. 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 Holy Spirit. I need grace. Grace.
Roho Mtakatifu, naomba neema, naomba neema, naomba neema yako Roho Mtakatifu.
Holy Spirit. I need that grace. Holy Spirit.
Oh, shantarabaya.
Spiritual tongues.
Roho Baba, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit.
Oh, korabasata kaba rakapashanda rabakoyama rokoshikarabaso.
Spiritual tongues. Spiritual tongues. Spiritual tongues. Spiritual tongues.
Takatifu,
Inahuisha moyo.
Mtakatifu Bwana, korabasata kaba korabasakaba koshikarabasanda korabando raba ekamana masoto raba korabasakababa ekamana masoto rabakaba Roho neema korabasoto rabakaba korabashanda rabakama katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.
Spiritual tongues. Spiritual tongues. Spiritual tongues. Tongues. Spiritual tongues. The Lord.
Korabasata kaba Roho neema korabasakaba korabasata kaba Roho Baba, Roho neema korabasata kaporda kamano ekamana masoto raba korabasa.
Spiritual Holy Spirit. Spiritual tongues. Spiritual tongues.
Naimba Bwana, stahili Bwana, korabasakaba
Malaika wanaimba Bwana, wastahili
imba stahili Bwana, wastahili Bwana,
wastahili Bwana, wanakuabudu,
Bwana,
wanaimba Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana.
Bwana, Bwana,
Malaika wanaimba Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana.
wanaimba Bwana, Bwana, wastahili
Wanakuabudu, wanakuabudu,
nakuabudu.
wanasema Bwana, wastahili,
Hey! Bwana Roho Mtakatifu yuko mahali hapa,
wastahili.
Holy
yuko mahali hapa. Oh, korabo shoto.
Malaika wanaimba Bwana,
Yes, malango yanafunguka, lango la baraka inafunguka. Fungua moyo wako.
wastahili.
Korabasata koyama rata korabaha koshata.
Shata
Yes, korabasakabo. Rahando Bwana korabasakabo.
wastahili Bwana, wastahili
Roho neema, Roho Mtakatifu korabasoto raba korahanda.
Bwana,
Hey, korabudu imba Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, oh, wastahili Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe tu.
wanakuwa wanaimba wastahili Bwana
Oh, wastahili. Endelea kuomba pale ulipo, endelea kuomba.
Pray.
Ongea na Roho Mtakatifu, ongea na Roho Mtakatifu.
Bwana ni wewe,
Tell God He's here.
Yuko mahali hapa. Roho Baba anakusaidia pale uliko.
wewe
Roho Mtakatifu anakusaidia, Roho Mtakatifu anakuponya, anafungua baraka zako, anafungua baraka zako, anafungua hela zako.
It's you
Roho Mtakatifu, Roho Baba, Roho Baba, Roho Baba.
Bwana ni wewe
Korabasoto rabakama. Endelea kuomba pale uliko, endelea kuomba pale uliko. Korabasato rabo ya mato.
Bwana, ni wewe
Korabasata. Rata dabo. Korabasata kapa. Wagonjwa wanapona jioni ya leo. Uliye mgonjwa unapona leo.
The one who is
Mwenye shida unapona leo.
everyone all the
Mateso yanakuachia leo. Endelea kuomba pale uliko. Roho Mtakatifu anakuponya.
Holy Spirit Holy Spirit Spirit just keep on praying.
Roho wa neema anakuponya. Roho Mtakatifu anakuponya. Endelea kuomba. Naona milango inafunguka.
See the gates are open.
Naona malango ya baraka yanafunguliwa.
The gates of blessings are open.
Mungu anakufungua.
God is going to
Mungu anakufungua. Mungu wangu anakufungua.
God is delivering you.
Mungu wangu anakufungua. Korabasata kapaha. Mungu anafungua. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Mungu anakufungua. Mungu anakufungua. Anafungua biashara yako. Anafungua kazi yako. Anafungua familia yako. Korabasata kapo. Roboshatarabako ya mama. Rakamako ya mato. Roboshikaraba. Hey! Woo! Yes. Korabasakaba. Korabasakaba. Nena kwa lugha mnaweza, nena kwa lugha. Nena kwa lugha, omba. Mungu anakufungua. Mungu anakufungua jioni ya leo. Korabasakaba. Rakamoshata. Rakamashoto. Yes, taraba. Koraba oyamato. Korasaba. Raha. Rikosakaba. Yantorabasakaba. Endelea kuomba. Naona upenyo, naona baraka zako, naona miujiza. Korabasakaba. Rakapashata. Ratakaporolaba. Roboshataba. Katorabasoto. Rikosakaba. Mungu anakuponya pale uliko. Rakapashaba. Rakamasoto raba. Koraba yamatoraba. Koraba shikaraba. Hey, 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 hey. Rato raba kaba. Rata koyama. Hey, kabasoto raba. Koraba. Yamo yama yato rata. Lo Baba, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Baba, Korabasata kaba, Roho Mtakatifu, Roho Baba. Yes.
Malaika wanaimba Bwana wastahili wewe,
Yes.
wastahili wewe.
Yes.
Yes, Lord.
Korasata. Koraba, kanisa liombe.
Mbele zako
Kanisa liombe. Watu wa Mungu waombe.
wewe ni Bwana.
Watu wa Mungu waombe. Korabasakaba. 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 Korabako ya mandaba. Ongea na Mungu wako leo. Mwambie Bwana, nisaidie Bwana.
Wote wanainama mbele zako,
Nisaidie na mimi leo.
20.
Korabasakaba. Rakoboshata labakama.
Wastahili Bwana, wastahili Bwana. Wanainama mbele zako,
Yes.
wanakusujudu mbele yako,
Yes. Korabasakaba.
wakisema
Rabokoyama. Hey.
Bwana wastahili Bwana. Malaika wanaimba wastahili Bwana, hey! Wastahili Bwana, wastahili
Salabakama.
Bwana. Rate pasata rema soko
Koraba. Koraba soto raba. Rakapo shata. Kashato raba. Pokeeni baraka za Mungu. Pokea baraka za Mungu.
wilisi.
Pokeeni neema hii. Pale uliko, mahali kokote, pokea neema hii. Pokea neema hii jioni ya leo. Pokea baraka hizi jioni ya leo. Pokea neema hii jioni ya leo. Pokea neema hii leo. Mungu wangu akubariki. Mungu wangu akuinue. Mungu wangu akuponye. Pale uliko, Mungu wangu akufungue. Na tabiri jioni ya leo. Na kutabia jioni ya leo.
Unakwenda kuinuka, unakwenda kuinuka, unakwenda kubarikiwa. Naziona baraka zako, naziona baraka zako, naziona baraka zako zinakuja, baraka zako zinakuja. Korabasata kapa, korabasoto labakama, korabo ya mato.
Ni wewe Bwana,
Ni wewe Bwana wasai. Bwana korabasoto, korabasoto raba, korabasakaba. Naona mtu mmoja mahali hapa, Mungu anakuinua. Naona Mungu anakuinua tena. Uko mahali hapa, wewe ambao unasikia sauti pale ulipo, Mungu anakwenda kukuinua. Mungu anainua familia yako. Mungu ameniambia nikwambie, anaenda kukuinua tena, anakuinua tena. Mungu anakuinua, Mungu anakubariki tena. Korabasoto raba mama yekama na masoto raba yato rada yata rada koraba labo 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 koraba soto raba. Yes. Yes Lord. Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Ninaona upenyo mkubwa mbele yako.
I see the way of passing.
Sikia nikwambie.
Listen to me.
Sikia nikwambie.
Let me tell you.
Wewe ambao unasikiliza mahali kokote, naona upenyo mkubwa mbele yako.
The one you're hearing me, wherever you are, I see the pathway in front of you.
Naona baraka nyingi ziko mbele yako.
I see a lot of blessings in front of you.
Naona fedha ziko mbele yako.
I see a lot of wealth in front of you.
Naona miradi mikubwa iko mbele yako.
I see big deals in front of you.
Mungu anasema fuata maelekezo haya.
God says, just follow these instructions.
Anza kumtolea kwa moyo wako wote.
Just start giving in your whole heart.
Utaona baraka za Mungu juu yako.
You see the blessings in front of you.
Anza kumtolea kwa moyo wako wote.
Just start giving with your whole heart.
Anza kumtolea.
Just give it.
Anza kumpa Mungu kwa moyo wako wote.
Just give him with your whole heart.
Utafanikiwa sana.
You'll be succeed.
Mungu ataka kubariki.
God wants to bless you.
Na huu ndio ufunguo mkubwa wa baraka zako.
And this is the only biggest key of your blessings.
Huu ndio ufunguo mkubwa wa familia yako, wa kazi yako.
This is the key of your blessings, of your family, of your employment.
Huu ndio ufunguo mkubwa.
This is the only key.
Mungu amenituma nikwambie, anza kumpa.
God sent me to tell you, just start giving. You won't get less.
Hautopungukiwa, hautopungukiwa, hautopungukiwa.
You won't get less. You won't have less.
Familia yako haitopungukiwa, maisha yako hayatapungukiwa.
Your family get less. Life go less.
Anza kumpa yeye, anza kumpa Mungu, anza kumtolea, anza kumpa, anza kumpa.
Start giving him. Start giving him. Start giving. Just give him. Just give him.
Mpe Mungu, hautopungukiwa, hautopungukiwa.
Give Lord. You won't get less. You won't get less.
Familia yako haitopungukiwa.
Family, you won't get less.
Mjaribu Mungu kwenye utoaji, anza kumjaribu, anza kumpa, hautopungukiwa.
Just try God in giving. Start try him. Try him. You won't get less.
Oh, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Baba, asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Lord. Thank you, the Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit.
Naomba ushike sadaka kwa mkononi.
Just take your offer.
Shika sadaka kwa mkononi.
Just take your offer.
Mungu anataka kubariki.
God wants to bless you.
Shika sadaka mkononi.
Just have your offer in your hand.
Mheshimu Mungu kupitia sadaka yako.
Respect your God. Just give him.
Mheshimu Mungu kupitia sadaka yako.
Give him God.
Hiyo sadaka mheshimu nao Mungu.
The offering, wherever you are, in any place, just have your offering.
Pale uliko, mahali kokote, shika sadaka mkononi. Ishike sadaka mkononi.
Just have it in your hand.
Anza kuinenea mema.
Start having the good.
Anza kunena mema juu ya sadaka hiyo.
Start saying it with goods.
Iambie sadaka inasikia.
Tell your offer.
Wewe sadaka, nenda kafungue maisha yangu.
You offer. Go and open my life.
Shika mkono sadaka yako.
Touch your offering.
Alafu iambie sadaka.
Tell the offering.
Sadaka inasikia.
The offering hears.
Sadaka ni roho.
The offer is spirit.
Sadaka inasikia.
The offer can hear.
Sadaka ni roho.
The offer is a spirit.
Sadaka, hebu iambie sadaka.
Just tell your offer.
Sadaka inasikia.
The offer hears.
Sadaka ni roho.
The offer is the spirit.
Hebu iambie.
Just tell him.
Hebu iambie.
Just talk to it.
Ewe sadaka, kafungue uchumi wangu.
You offering. Open my business.
Ewe sadaka, kanishindie vita.
Just go and win my battles.
Ewe sadaka, hebu iambie sadaka hiyo.
You offer it. Tell your offering.
Hebu isemee, iambie.
Just say it.
Inasikia sadaka hiyo.
It hears.
Bwana,
Jesus,
Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya sadaka hizi.
Lord, I pray for these offerings.
Na wale wote ambao wako sehemu mbalimbali
For all who are in different places, they hear these preachers.
wanasikia mahubiri haya, Mungu naomba uwabariki.
God, I pray that you bless them.
Sadaka wanayokwenda kutoa
The offering that they're going to give should give blessings.
inene mema, wabariki Bwana.
Just bless them.
Sadaka hii ipate kibali mbele zako.
The offering should have the prosperity in front of you.
Sadaka hii ipate kibali mbele zako.
Should have the prosperity in front of you.
Kila anayekutolea Baba usimsahau.
Anyone who's giving, don't forget him, Lord.
Baba mkumbuke yeye na familia yake, yeye na watoto wake, kwa jina la Yesu.
Just remember him, Lord. Him and the family and the children. In the name of God,
Na kuomba Bwana,
I pray, Lord,
roho ya baraka
the spirit of blessing,
iwe juu yao, kila anayekutolea Baba umbariki kwa jina la Yesu.
it should be in front of for everyone that's giving. Just bless them. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Mtolee Mungu mara moja.
Just give the blessing.
Na ambao wako mbali na hapa na amependa kumtolea Mungu, unaweza kumtolea Mungu kwa namba hizi za simu kwenye M-Pesa yako 07
And the ones who are far away and they wish to give God, you may give God in this the following phone numbers. In the M-Pesa, 07 07 62 23 11 22.
07 62 23 11 22. Mtolee Mungu sasa hivi.
Just give God right now.
Narudia tena namba hizi.
I repeat again the phone number.
Kuna wengine wanatamani kumtolea Mungu mafungu ya 10 ama malimbuko yako, lakini uko mbali na hapa, mtolee Mungu 07 62 23 11 22.
The people are wishing to give God the sacrifice or the 10%, but you're far away from here. Just give God 07 62 23 11 22.
Itaonesha Paulo Joshua.
It will show Paul Joshua.
Mtolee Mungu atakubariki.
Just give God to bless you.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Wewe Mungu wa wanangu, Mungu awabariki sana.
My children, God should bless you.
Tendea kazi ambayo nimekuelekeza,
Just follow what I tell you.
utafanikiwa.
You'll be blessed.
Tendea kazi niliyokuelekeza,
Just follow what I tell you.
utafanikiwa.
You'll be succeed.
Jumapili itakuwa ibada kubwa, usikose.
Sunday, it will be a huge preach.